Watakimbia, tulia.
Mayele alivyoondoka walifanya sherehe, wakawa wanasema amebaki Aziz Ki mguu wa kushoto, anatutesa sana.
Safi sana.
Lakini Mayele alivyoondoka au Mayele alivyokuja Tanzania, alikuwa hajawahi kuwafunga Simba kwenye mechi za ligi. Lakini alivyoondoka wakafanya sherehe, ila ameondoka tukawatia chuma tano. Tuliokuwa jana Mbezi Beach pale, niliongea alivyosema mzee wangu kwamba hawa wametoka ubavuni kwetu, kwa hiyo hawatusumbui. Na ndio timu pekee iliyochangia magoli mengi, clean sheet nyingi, pointi nyingi kuanzia mwaka 1975.
Endelee. Usiseme sana, usiseme sana.
Kuanzia ligi inaanzishwa 65 mpaka leo. Asikwambie kwamba Pamba ni tawi la Yanga, mwambie wewe ndio tawi langu kubwa. Hata tusipofanya mazoezi sisi tuna uwezo wa kumpiga kwa sababu ni haki yake. Tunampiga kuanzia nje mpaka ndani. Walivyokuwa wanacheza fainali walikuwa wanasema mbona hatujamuona injinia, yeye kama rais wa vilabu vyote atutetee tuchezee kwa Mkapa. Nikawaambia kwanza mngejua injinia ndo kapambana mechi ipelekwe Zanzibar, kwa sababu ilikuwa ipelekwe Rwanda.
Kabisa.
Sasa mashabiki wao kusafiri na timu hawawezi, timu ingeenda Rwanda ingekuwaje? Tukamwambia injinia jitahidi wailete hata hapa Zanzibar, kwa sababu yeye ni rais wa vilabu vyote barani Afrika. Akasikilizwa, mechi ikapigwa Zanzibar. Kwa uwezo mdogo walionao wakapelekewa moto tena, kwa sababu ni kawaida yao.
Watakufa.
Kwa hiyo msimu utakapoanza tusifurahie kupiga makofi, bali tulipe kwa wakati, tuhakikishe tunampa sapoti injinia kuleta wachezaji watakaowafanya waendelee kulalamika kuwa hawajafanya mazoezi. Ameondoka Aziz Ki wakashangilia kweli, tukawatia chuma mbili. Kwa hiyo tunataka mwingine atakayekuja, wanasema Mzize anaondoka, atakayekuja yule Alassane Kouma na waonea huruma yule golikipa wao yule wanayemuita nani, Spider, hamna kipa pale, lile shati pale watamkataa, kwa sababu msimu huu wameanza kumlalamikia sana, ana makosa mengi. Sasa msimu ukianza watamkataa mpaka tuwapelekee moto hadi watuambie kwa nini walitusaliti. Kwa sababu kilabu ya Young Africans mwaka 1910 ndo ilipoanzishwa wakiwa wanajiita vijana wa Jangwani, wakiwa wanafanya mazoezi kwenye uwanja wa Kaunda. Walikuwa ni watu wa kawaida sana. Yanga sio matajiri wala sio maskini, ila ni matajiri wa nafsi. Ndio maana leo hii wote hata wapinzani wapo. Lakini wao walivyo na roho za ajabu, waliwapiga mashabiki wa Young Africans kwenye uwanja wa Zanzibar bila aibu, wakamdhalilisha mbaba mwenye familia yake uwanjani.
Wapo.
Kwa hiyo sisi tunachokihitaji ni kuwapelekea moto mpaka waseme kwa nini walitoka ubavuni kwetu. Naomba niishie hapo kwa sababu muda sio rafiki, tuendane na ratiba ili tuweze kumaliza haraka, kila mtu aweze kurejea kwenye majukumu yake.
Soa na Simba.
Nidhamu ya Simba na Soa zinafanana mbovu, ndio maana wamemchukua, wanaendana, watasaidiana.
Ah. Ah. Kwa Soa kaenda kwa ndugu yake.
Kaenda kwa ndugu yake.
Kwa pacha yake. Ah.
Sahihi.
Vipi kuhusu mchana picha
Hilo tutalishughulikia. Tutalishughulikia. Hawezi kuchana picha ya rais wa vilabu vyote barani Afrika. Tutaruka naye.
Naruka na yeye yani.
Tunaruka na klabu ya Simba, si ndio waajiri wake?
Sio Soa alochana.
Sisi hatujaona sura ya Soa. Tunajua aliyefanya vile ni klabu ya Simba.
Ah.
Wao walikuwa wanataka kutambulisha mchezaji wao. Kwa hiyo sisi tunaishtaki Simba.
Ah.
Ndio tuna yaani Simba ndio tunaruka nao.
Mnaishtaki kwenye mahakama gani? Sasa.
Tuna shughuli nao wale.
Kivipi?
Yaani wale hata nafasi ya